Kwa majina ni Mwene Lomoni, Mr. Speaker.
Mwene?
Mwene Lomoni. Yes. Kijana kutoka Makueni County, Mr.
Watermelon.
Speaker.
Watermelon.
Na Mr. Speaker, nataka nianze na hii mambo ya Duale, Mr. Speaker. Nataka kuambia Duale asizoee sisi wa Kenya, Mr. Speaker. Sisi si wa kabila na ndio maana tunafanya Ruto aliamua kufanya kazi na yeye. Lakini Ruto, angalia watu wenye wanakuharibia kura hawa akina Duale. Alianza na Wakamba, Mr. Speaker. Akaongelelea Wakamba vibaya pale Mwingi wanauliwa na yeye anaongea vibaya. Saa hii anaita hawa makazini wetu, Mr. Speaker, ati mafisi, Mr. Speaker. Hiyo ni vibaya sana, Mr. Speaker.
Ni mafisi.
Ni vibaya sana, Mr. Speaker. Nataka kuongea haraka haraka leo, Mr. Speaker. Nirudi kwa Sifuna. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi, Mr. Speaker. Mimi ni Mkamba lakini nasimama na Sifuna, Mr. Speaker. Tuache, unajua watu wako na ukabila mingi hapa, ati kama mtu wangu asimami hakuna ati sitapeana, Mr. Speaker. Sisi jana nimeongea hapa nikasema Kalonzo, mambo ya Kalonzo tunampenda. Na kama Kalonzo inamshinda tutasupport Sifuna, Mr. Speaker. Na mimi nataka kuambia hivi, wale watu tuko to one term. Mimi kusupport Ruto ilikuwa ngumu. Saa hii tuko one term, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka kuambia watu wote wa opposition, Mr. Speaker. Nataka nianze na watu wa mlima. Wao ndio walivotia Ruto, Mr. Speaker. Na saa hii tunawapenda juu tuko one term. Tunaona Ruto anatunyanyasa sisi wote. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya hivi. Sisi tutachukua Sifuna na tutachukue Kalonzo. Wasapoti hao watu wawili. Gachagua, kama shida yako si wewe binafsi, au kama una shida ingine na Ruto, tunataka tukuombe hivi, support Sifuna na Kalonzo. Kwa sababu gani? Hawa ni watu wa Sifuna. Sifuna ni Mluya. Waluya wamekuwa wamesimama na Raila kwa miaka mingi. Kalonzo ni Mkamba. Sisi Wakamba tumesimama na Raila. Mimi mwenyewe ni kura yangu ya kwanza nilipea Raila 07. Watu wengine wananiita kijana, mimi si kijana. Ngoja siku nitakufa utajua miaka yangu. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuongea hiyo mambo ya Sifuna. Sisi watu wa Kikuyu, sisi tunataka kuomba msitupange. Kama tuko opposition sisi wote, hakuna haja ati mtakuja hapa mwanze kutupanga ati nyinyi mko na kura mingi. Ni sawa mko na kura mingi, lakini hizo kura mingi mliambiwa na Uhuru mkapeleka mahali pabaya. Kwa hivyo kama mnataka kututumia tuwasaidie kutoa Ruto, sisi hatufanyi hiyo. Mtu support, msupport Sifuna na Kalonzo. Sisi tuko Linda Mwananchi. Na unajua watu Wakamba pale, Mr. Speaker, jana Wakamba wananiambia wewe ni sawa, Kalonzo amelala, lakini mkosoe polepole. Utamkosea polepole aje? Kama Sifuna ni Mkenya, kwa nini Wakamba ati nikisupport Sifuna wananipiga vita, wanaongea vibaya, Mr. Speaker? Mimi si Mluya. Mimi si Mluya, lakini nitasupport Sifuna juu ako na agenda mzuri. Asila agenda tulikuwa tunafuata kwa Raila, zote ziko na Sifuna, Mr. Speaker. Na ndio maana nataka kuambia Wakamba, Kalonzo, babu yangu aliniambia hivi. Ukioa bibi, umekaa na yeye miaka 3, hajazaa. Umeenda umepimwa uko sawa. Rudisha huyo bibi, pewa sistaki mdogo, usipewe mzee. Pewa sistaki mdogo. Kwa hivyo nataka kuambia watu hivi. Hata kama wewe ndio mkubwa kwa mboma, sisi Wakamba tutasupport. Tuko na Wakamba wengi pale vijana chipukizi. Nikimalizia dakika moja. Kuna Wakamba wengi pale chipukizi. Tuko na Patrick Makau pale, Mr. Speaker. Huyo ndio Patrick Makau na Mutula Kilonzo Junior.
Chula, chula, chula,
Nataka kuambia msilale.
chula.
Penye babu alikuwa anasimama Raila akiwa hai. Pia nyinyi muamuke. Hakuna haja ati Kalonzo atawalalia nyinyi wote. Kalonzo akikuja kutoka. Kwa hivyo Wakamba sisi tutakufa na Kalonzo. Mutoke muamuke mutafute kura, Mr. Speaker.
Asante.
Wakamba muache kulala. Mimi nataka kusimama hapa kama msemaji wa Wakamba nikiwaambia muache kulala, na Kalonzo kama ameshindwa, tusupport Sifuna sisi wote tuende mbele.
Asante.
Mr. Speaker, asante sana.